Mkuu, vipi?
Kelele!
Hatuwezi kutembea kikundi kama vifaranga waliokosa mama.
Hivi umetumwa?
Nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali.
Mimi sina dalili zote za kuwa mjamzito mimi.
Haya sasa, ana ujauzito.
Hizi taarifa umezitoa wapi?
Yaani mimi yule Madundo kanikosha tu, maana yule buna kazidi kulinga, acha tu abakwe bwana yeye.
Yaani katika mabinti yote huko kijijini, yani wewe uko mrembo elections.
Hivi nyamjua kama Mage ni mbea?
Sijui amezipata wapi.
Akijua sisi tumeshiriki kwenye hili jambo, tumekwisha sisi sote.
Tutangaze kijiji kizima wajue juu swala lilomkuta Buna na hukumu ipite, kwa sababu tukinyamaza hamna faida yoyote. Bora tutangaze dada yangu, mimi ndio cha kukushauri ambacho ninachokiona mimi ninachokihisi.
Na kama tutaendelea kulazimisha swala hili, basi jua matatizo makubwa yatatokea hapa kijijini.
Sasa huyu Madundo pamoja na jeshi lake anavyoendelea kutesa binadamu wenzake na kuendelea kuwanyanyasa, Mwenyezi Mungu atamwandalia hukumu yake.
Ni vitu vingine vya kujitakia kifo tu.
Sikiliza wewe. Wewe mwanamume hapa umeongea.
Umetulisha dhambi, umetuogesha nuksi na umetulaza katika jamvi la moto.
Usipoteze muda kwa kuongea na mtoto mdogo kama huyu.